Tunaweza tukatumia lugha moja kwamba bundi aliyekuwa anazengea zengea mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans wakipoteza michezo mitatu mfululizo, michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara na mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika ameweza kuondoshwa. Hii ni mara baada ya kikosi cha Young Africans kushuka dimbani dhidi ya Namungo FC na kuondoka na ushindi mzuri kabisa wa mabao 2-0. Si ushindi mwembamba, lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili wameonyesha soka safi ambalo watu wamefurahia kulitazama na kuondoka na alama hizi tatu muhimu katika mchezo. Ali Shabani kama afisa habari wa Yanga ameandika pamoja na Haji Sunday Manara, bila kusahau Edokumwembe pia ameweza kuandika mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika na Yanga kuondoka na alama hizi tatu muhimu katika huo mchezo. Tukianza na Ali Shabani Kamwe ameandika kwamba bahari imetulia sasa, alhamdulillah. Ali Shabani Kamwe ameandika kwamba bahari imetulia sasa, alhamdulillah. Moja ya kitu ambacho alikifanya Ali Shabani Kamwe kuelekea katika huo mchezo ni kuweza kuhamasisha mashabiki ambao wapo Dar es Salaam kuweza kuhakikisha kwamba wanasafiri moja kwa moja kuelekea Lindi kuwasapoti wachezaji, na kitu ambacho kimefanikiwa, magari takriban 12 yakifanikiwa kuondoka jijini Dar es Salaam na kusafiri hadi Lindi na kwenda kuwapa sapoti wachezaji ambao hawajawaangusha hata kidogo. Wamehakikisha kwamba wanarejesha furaha kwa mashabiki wao. Haji Sunday Manara ameandika hivi yafuatayo mara baada ya dakika 90 pia kutamatika. Alhamdulillah, well done wanaume, hongereni sana wachezaji wetu, mmetupa heshima mtaani na mmeturudisha kwenye njia tulizozoea. Ipo hivi, ukiwa na mpira uwanjani kisha hujui matumizi yake, basi mpe mwamba wa Lusaka huyu Clatous Chota Chama atajua pa kupeleka. Tunafahamu ya kwamba Clatous Chota Chama leo pia ameonyesha kiwango bora zaidi mara baada ya kuingia dakika 45 za kipindi cha pili akitoa pasi ya goli kwa mwamba Pacome Zuzu. Lakini kwa upande wa Edokumwembe pia ameweza kuandika kuhusiana na Clatous Chota Chama, hakuna timu ya kumweka Chama benchi nje hapa Bongo, wazungu wetu huwa wanakariri. Edokumwembe ameandika yafuatayo: hakuna timu ya kumweka Clatous Chota Chama nje hapa Bongo, wazungu wetu huwa wanakariri. Ndio kitu ambacho kimezungumzwa kwa kila ambacho kimeonekana ndani ya dakika 90 za mchezo. Tujuze kwa upande wako wewe, umeona kitu gani hasa kwa upande wa Young Africans ambaye ni kama ilikuwa imepoteana katika michezo mitatu mfululizo, lakini performance yake pia haikuwa na ubora licha ya kwamba walishinda michezo minane, michezo 8 mfululizo, lakini leo wamerejea tena na kuondoka na ushindi dhidi ya Namungo FC, ushindi wa mabao 2-0. Umeshuhudia mchezo aina gani? Hawa ndio Yanga ambao unatamani kuwaona? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.